Kwa kawaida napokuwa na mikataba ya ujenzi inapaswa tufate taratibu zile za mikataba ya ujenzi kimataifa, kitaifa na kuendana na sheria zilizopo.
Mkataba, yeah.
Hii inawezesha kwanza kushare risk, kwa sababu inaweza ikafika sehemu tukamaliza ujenzi halafu yule mteja akasema, ah, mimi bwana sitaki tena kununua hizo nyumba. Haya sisi ameshatupata. Sasa sitaki tena kununua hizo nyumba halafu mnakwama. Tuna miradi ambayo tumeijenga kwenye maeneo mbalimbali ambayo mpaka leo kwanza hayajapata wateja wa kununua. Pili, hayajapata watu wa kupanga. Tanzania hizi kwenye halmashauri hizi mbalimbali. Ipo mifano hai ambayo tunaweza tukaitoa kama mngependa kuisikia. Kwa hiyo hii tunachokifanya hivi sasa ni kushare risk. Ukiweka hela zako kidogo huku unakuwa dakika kwamba pale mimi niliweka hela zangu na tukiishia njiani unatusukuma.
Nilichozuia mimi ndani ya wizara hii sasa, hatutajenga nyumba kwa influence. Kwamba waziri anatoka Iringa, nyumba zijengwe Iringa. Hilo haliwezi kufanyika. Na ndio maana unakuta nyumba nyingine huko haziuziki, hazipangiki kwa sababu hiyo. Hakuna influence. Sijui mbunge amekuwa mwenyekiti wa kamati anataka zijengwe kwake. Hilo halitafanyika tena. Sijui kuna pressure kidogo hivi na hivi bila hata kujali mkataba, nijengee na mimi. Hilo halitafanyika safari hii. Tutakwenda kibiashara. Kama halmashauri ina pesa na inaingia mkataba, National Housing watajenga. Mimi nimewaambia hapa hakuna pressure hata moja itakayokuja. Sijui tuwekeze hapa kwa sababu Lukuvi anatoka Iringa kule. Ndio maana pale nimeona umeweka hata mkoa wa Iringa. Ule mradi nilifuta, hakuna mradi Iringa. Kwa sababu walitaka kwenda kutupa nyumba tu kufurahisha mimi eti kwa sababu nimeteuliwa kuwa waziri. Wakataka kwenda kutupa huko Ipogoro huko. Sasa nilipokwenda nilifuta, hazitanunulika.
Waje Mbulu.
Yani ilikuwa wanataka kunifurahisha tu, nimeteuliwa 2015 wanatafuta site. Sasa huu ndio style ya zamani. Kwa hiyo haitafanyika. Iringa pale wameonyesha kwamba kuna mradi haupo. Futeni siku nyingine ile club. Walikuwa wanataka kunifurahisha mie kwa sababu nimeteuliwa kuwa waziri. Sasa mimi nilikataa. Haya ni mambo ya kizamani, sio ya sasa. Ya sasa hivi fanyeni kibiashara, hakuna kumfurahisha mtu. Sasa na hapa sawa, kwa sababu wameingia mkataba na halmashauri, wameweza kwenda zaidi, wametumia hela zao zaidi, kwa sababu tunaamini halmashauri ni yetu, watalipa. Wameonyesha njia, wameonyesha njia. Naamini hizo milioni 90 ambazo wako nyuma watalipa tu. Kuna watu wengine tumejenga kama Muleba hawajalipa kabisa.
Zimepangishwa.
Zimepangishwa sasa. Nyumba ambazo waliomba kwa mkataba zijengwe ili wanunue, sasa tumepangisha.
Na Muleba mwisho tumeishia kwenye kupangisha, lakini hawakununua. Na walijenga National Housing kwa makubaliano, wale waliomba wajengewe, walipomaliza pesa ikawa tabu kulipa. Na ndio maana sasa hivi kinachofanyika lazima kuingia makubaliano na halmashauri, watoe na zile advance kulingana na mkataba, alafu wanaendelea. Mimi nafikiri kwa mradi huu ni shawishi tu wajumbe kwamba pia tunapaswa kuwapongeza National Housing kwa sababu wamekwenda pamoja na kustaki katikati kutopewa pesa, lakini wamefikia hatua hii kwa gharama zaidi kuliko hata ile ambayo mteja alitakiwa kulipa. Kwa hiyo kuna mahali pengine inabidi watumie pesa ndani, lakini tukumbuke pia National Housing hawana ruzuku ya serikali, wanajiendesha wenyewe kwa miradi wanayofanya. Kwa hiyo katika mambo mengine lazima halmashauri pia na wao watimize wajibu wao katika kulipa mikataba yao kama ilivyo kwenye makubaliano.
Halmashauri zote zenye pesa ambazo zinataka kujengewa makazi au nyumba zozote za biashara waingie mkataba na National Housing. Haina limitation. Kwa sababu hawa ni contractors, ukiacha National Housing, lakini wana kampuni tanzu ya ujenzi, lakini shirika ambalo tunataka liongoze ndio shirika kiongozi kwa ajili ya kuonyesha mfano wa ujenzi bora wa nyumba zote ziwe za makazi na za biashara. Kwa hiyo kama kuna halmashauri ambayo inataka kujenga leo, na washawishi sana waingie mkataba, lakini wawe na pesa, wafuate masharti yote, wazungumze, wajadiliane na National Housing popote ndani ya nchi watakwenda kujenga.